Hiyo ya Disemba 19 mwaka 2024. Waligani popote ambapo unaitazama Mlimani TV hivi sasa, karibu sana. Kipindi hewani hivi sasa ni Mlimani Leo asubuhi, kuweza kuangazia taarifa mbalimbali za kutoka katika magazeti hapa nyumbani Tanzania. Ninayekualika ni mimi Richard Machibya kuanzia sasa mpaka tamati, lakini pia unaweza ukashirikiana pamoja nasi katika mitandao ya kijamii pale Facebook tunatumia Mlimani TV, lakini pale YouTube pamoja na Instagram ni Mlimani TV Official. Karibu tuweze kudodosa dondoo mbalimbali katika magazeti. Na gazeti la kwanza ambalo tunaanza nayo leo hii ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo habari yake kubwa ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili ni makada wakusanyika maskani kwa Mbowe. Wamo wenye viti Chadema mikoa 20, viongozi wa dini wakiomba agombee tena. Mwenyewe ajipa saa 48, Lissu arejesha fomu. Ukurasa wa pili unaweza ukapata taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini pia taarifa nyingine ni ajali ilivyokatisha uhai wa watu 15, kujeruhi 7. Ukurasa wa 18 unaweza ukapata taarifa hii katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia vijana wao bwana wataka umri wa kustafu uweze kupunguzwa walau uwe miaka 50. Basi taarifa hii pia unaweza ukaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa tuweze kutupia macho katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili mahususi kwa ajili ya michezo. Habari kubwa ni Simba yaendeleza dozi ligi kuu Tanzania bara. Ni habari ambayo imeweza kupewa ukubwa. Lakini pia Yanga na Mashujaa mechi ya ufundi. Unaweza ukapata mambo mengi zaidi katika gazeti hili la Nipashe michezo. Lakini pia bwana kimataifa, Vinicius Junior mchezaji bora wa FIFA mwaka 2024 ni habari ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa tutupie macho katika gazeti jingine, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Taarifa ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili, Samia aagiza mfumo leseni za udereva, na lakini pia nia kudhibiti wazembe na toa pole vifo 15 ajali Morogoro. Ukurasa wa 17 utapata taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini pia Kabudi ataka mageuzi sekta ya habari, aadhirisha mivutano, agiza ubunifu mafao ya waandishi. Habari katika ukurasa wa pili unaweza ukaisoma kwa undani zaidi. Lakini pia bana mtuhumiwa aua polisi wawili naye afia pale hospitali. Katika ukurasa wa pili pia unaweza ukaisoma taarifa hii kwa undani zaidi. Na sasa tuweze kutupia macho katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo ambapo ni mahususi kwa ajili ya michezo. Na Simba yaichimbia kaburi Ken Gold. Kama unavyoona katika habari picha hapa, Kibu Dennis akiwa katika papatu papatu ya kuweza kuwania mpira. Lakini pia 40 za mashabiki wahuni zimetimia. Na katika habari za mastaa tunamuona hapa Sharon, yeye amesema kukaya inaeleza mazuri ya Tanzania. Ukurasa wa 21, basi unaweza ukapitia habari hii. Na sasa tuweze kutupia macho katika gazeti jingine baada ya hili, na si jingine ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kubwa ambayo imeweza kukolezwa kwa wino mweusi ni Chadema wasubiri kwa shauku saa 48 za Mbowe ni za kutangaza iwapo atawania wenyekiti, na asema anatilia mwenendo wa kampeni, akiona chama kinaenda kuzamishwa basi anaingia mzigoni. Katika ukurasa wa 4 unaweza ukapata taarifa kamili. Lakini pia Royal Tour bwana ya Rais Samia yazidi kuwavutia watalii. Katika ukurasa wa 4 pia unaweza ukajipatia mambo mengi zaidi kuweza kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia mkurugenzi Stamico ateta na makamu wa pili wa rais Zanzibar, katika ukurasa wa 4 unaweza ukasoma na kufahamu mengi zaidi yapi ambayo wameweza kuzungumza. Na sasa tutupie macho katika gazeti hili ukurasa wa nyuma wa Majira michezo na burudani, ambapo Simba yaendeleza ubabe ligi kuu NBC. Na katika papatu papatu hapa katika habari picha unaweza ukaona jinsi walivyokuwa wanawania mpira. Lakini pia Aaron ahidi makubwa akijiona Juventus pale Italia. Bana, hiyo ni kimataifa. Na sasa tuweze kutupia macho katika gazeti jingine ambalo ni Uhuru kweli daima. Bana, taarifa ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili ni maagizo ya Rais Daktari Samia, jeshi la polisi, yeye ameweza kutaka lakini pia atuma. Ni mwendo wa amri tu, kipi ambacho ameweza kukiagiza na kipi ambacho ameweza kukitaka, basi unaweza kupitia gazeti hili la Uhuru ukweli daima kuweza kupata mambo mengi zaidi. Pigo Chadema, kundi la wanachama la tua CCM.
Bana, unaweza ukasoma katika ukurasa wa pili na kuweza kufahamu mengi zaidi. Kishindo cha Profesa Kabudi ndio taarifa ambayo imetrendi sana leo hii katika magazeti mengi zaidi. Unaweza ukaipitia katika ukurasa wa gazeti hili kuweza kufahamu mengi zaidi. Na sasa tuweze kuangalia katika michezo yapi ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ateba aipaisha Simba. Katika habari picha hapo unaweza ukaona wakiwa katika furaha ya kuweza kushangilia goli hilo ambalo lilipigwa. Lakini pia Yanga na Mashujaa ubabe ubabe leo bana, mechi hii hapo inakuja. Kwa hiyo ni wewe tuweza kufuatilia mambo mengi zaidi katika gazeti hili na kuweza kufahamu mipango gani ambayo umeweza kuiweka. Sasa tutupie macho katika gazeti jingine, ni gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari ambayo imeweza kupewa kubwa ni Mwamba vitani, Mbowe atoa saa 48 za hatima yake Chadema, aeleza magumu anayopitia kisa uwenyekiti, agusia vita anavyovitaka, akitoa onyo kwa wanachama. Tundu Lissu arejea na fomu. Taarifa ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini pia Profesa Kabudi aahidi mageuzi sekta ya habari. Katika kurasa wa pili unaweza kupata mambo mengi zaidi kwa undani zaidi. Lakini pia simulizi majeruhi ajali ya Costa loli iliyoua watu takriban 15 ni habari pia ambayo haijaweza kuachwa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na sasa tugeukie katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, ambapo limeweza kuandika Diarra ashtua Yanga, kocha awang'oa Baka pamoja na Jobu. Ukurasa wa pili unaweza ukaona, lakini pia katika habari picha hapa wakiwa wapo. Kisa cha Mpanzu, vigogo Simba wakuna vichwa, habari pia ambayo imeweza kuwekwa hapa. Lakini pia katika papatu papatu hapa na magoli yakiwepo, Simba 2 Ken Gold 0 ni katika habari picha hapo ikiweza kuonesha. Na kimataifa, Dani Olmo kubebwa bure kabisa, unaweza ukaipata habari hii katika ukurasa wa 8. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia tangu hapo mwanzo tulivyoanza mpaka hivi sasa. Mimi ni Richard Machibya.